Kama kuna watu hapa already hamjawa confirm.
Na mzozo kuhusiana na fidia kwa wakazi walioathiriwa na ujenzi wa bwawa la Karimenu II Gatundu Kaskazini huenda ukafika kikomo baada ya serikali kujitolea kuwashughulikia. Katibu katika Wizara ya Ustawi wa Maeneo Kame, Kello Harsama, anasema serikali itahakikisha kwamba waathiriwa wanafidiwa ili kuwahamisha wakazi hao hadi katika maeneo salama. Alieleza kwamba familia zinazoishi kwenye vijiji vya Kiriko, Gathanji, Gatuamba na Iruri wamekuwa wakiishi kwenye hatari kwa kukaribia bwawa hilo.
Ndio tuweze tuende tununue pahali pengine, ndio tuweze kukua na boma mzuri na tuweze kukua hatuna shida ya kukua tuko na shida baka ya chakula. Kwa hivyo letu tunaomba serikali kwanza itusaidie sana na kutulipa.
Hawa watu wako na shida ya chakula kwa sababu mashamba yao ilichukuliwa na hii damu ya Karimenu. Kwa miaka kama 2-3 hawajaweza kulima, hawapati chakula, na wengine wao hawajalipwa pesa yao kwa sababu wako na kesi kotini, na wengine mashamba yao imechukuliwa na Karimenu damu.
Idadi ya watu ambao tumeweza kusaidia ni zaidi ya 700 families. Hiyo ina translate kuwa watu 3,500 ambao serikali imeweza kuwasaidia kwa sababu ya hii shida ya Karimenu Dam overflow. Na hii msaada haitakuwa mwisho, kwa sababu hawa watu watakuwa na hiyo displacement kwa muda mrefu kiasi, na serikali itaweza kusaidia hawa kwa mara kwa mara mpaka tupate suluhisho kamili.